Gari walimokuwa wakisafiria maafisa hao wa kulinda usalama linaaminika kukanyanga vilipuzi vilivyotegwa na kuchimbiwa ardhini kabla ya gari hilo kulipuka na kuwateketeza maafisa hao. Wiki 2 hazijaisha baada ya vitendo vya ugaidi kushuhudiwa na wakaazi kukosa amani maeneo ya Majembeni na Bobohinti kaunti hii ya Lamu.
Ilikuwa saa 5 ya usiku, mzee wangu akaitwa na Kamau Kaburu. Mzee akatoka. Alipotoka walifunga mlango na nje, na wengine walipofungua wakaniamurisha kulala chini. Nikalala chini, wakaniuliza majina yangu, dini yangu na mimi ni kabila gani. Wakatoka nje kwanza. Wakaenda, walipotoka nje wakawa wamemchinja sasa. Kumchinja wakawa wameenda kwa nyumba ya watoto. Wakawa wanaamurisha watoto wafungue, lakini watoto hawakufungua, watoto walizidi kupiga nduru hadi kwanza wakatoroka.
Magaidi wa Al-Shabaab hawajakoma hata baada ya waziri wa usalama nchini Dr. Fred Matiang'i kutangaza amri ya kutotoka nje siku ya Alhamisi.
Nafahamishwa kwamba jameni, ikifika saa 12 ya jioni hadi saa 12 ya asubuhi.
Kwani siku ya Ijumaa maafisa hao wanne waliuawa kwa bomu iliyotegwa wakiwa kwenye shughuli za kulinda usalama katika eneo hilo. Maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali sasa wamekita kambi kushika doria eneo la tukio kukabiliana na wahalifu ambao wamekuwa wakitatiza amani Lamu.
Sina mahali pa kulala, sina mahali pa kwenda na sijui nitaenda wapi.
Caro Christopher, Undugu TV.